Ĩtagwo Land Cruiser.
Ĩtagwo Land Cruiser.
Ĩno Land Cruiser ya Afande Deno.
Ĩĩ, Afande Deno. Ndũkĩgeithie andũ a nyũmba harĩa ũguo.
Andũ a nyũmba woro.
Ĩĩ.
Mwathani agocwe.
Nĩguo.
Njĩtagwo Afande Deno kana Dennis wa Munyao, numĩte Kitui.
Ehe.
Kũrĩa kumaga Mũikamba.
Nĩguo.
Mũikamba ũrĩa wahũrire Mũmathai.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Akamtoa huko mpaka kwao. Ni mbaya sana. So karibuni sana andũ a nyũmba.
Ah, thank you.
You know how much I love you guys.
Ehe. Yes.
Niko sure ataulizia hiyo swali, lakini bibi yangu pia ni mũndũ wa nyũmba.
Ndio.
Ametoka all the way from Murang'a.
Murang'a. Ah.
Sijui ni Kahuru ama ni wapi ni.
Ehe.
Kahura nimesahau sahau.
Wow.
Share loved baby, share beautiful one.
Ndio. Ndio.
Ukitaka bibi, kama unataka bibi, enda Central, utapata bibi.
Ehe. Ehe. Central.
Sana sana hapo Murang'a.
Ehe.
Wewe, wewe.
Hiyo ni ukweli.
Si ati bro, ile si ati ni comedy ama content.
Hiyo ni ukweli. Eh. Eh. Ndio.
Ukitaka bibi, enda Murang'a.
Ehe. Ehe.
Watu wanajua kuvumilia, watu wanajua kupenda.
Ehe. Mhm.
Alafu sasa kabla nimalizie, watu warembo.
Mhm. Mhm.
Wewe, mali safi.
Mhm. Mhm. Eh. Kabisa.
Wasiara. Sondo to yambemba. Mboyembe mwanangu. Wosete kura.
Aya.
Imara Daima.
Nĩũkũmenya ũrĩa ĩno no wambagie TikTok.
Yeah. Monza kuwe ni mwenye nungu muthukuma.
Nĩũkũmenya ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthaka nayo.
Ni muthukuma mpaka muno.
Bata ũconcentrate ĩno mũno.
Pelekea mam pale. Pelekea mam mbili hapo kule moja na nani?
Ah.
Mam pale hivyo. Mingi 10.
Afande Deno siku zote.
Kula mahindi.
Na ulete yangu moja. Eh. Ndio niwaambie vile inaonja.
Umesema TV inaitwaje?
Kabisa, inaitwa Paxson TV.
Karibuni sana Paxson TV, tuko na Paxson TV outer Imara Daima Mukuru kwa Njenga, tuko opposite Embakasi Girls kwa gate ya Embakasi Girls.
Yes, yes. Ndio.
Jamaa ametembea all the way from South Sudan, amekuja kutafuta hapa maneno ya story ni mbaya, si ndio?
Eh. Ehe, ndio hiyo.
Karibu sana.
Kabisa.
Halo.
Ngatho cia mwanya muno mwirori wa Paxson TV wĩ kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrora mũthenya wa mũthĩ gũkũ Mukuru kwa Njenga, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Afande Deno.
Zima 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 kitu.
Afande Deno akĩrĩ mũthigari, na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ na mbere akiuma wĩra-inĩ akĩambia wĩra wa kwendagia mbembe na endagĩria gũkũ Mukuru kwa Njenga gũthiũrũrũkia ena ngari ĩno yake haha ũguo ĩtagwo Land Cruiser.
Ĩtagwo Land Cruiser. Ĩno Land Cruiser ya Afande Deno.
Ĩĩ, Afande Deno. Ndũkĩgeithie andũ a nyũmba harĩa ũguo.
Andũ a nyũmba woro.
Ĩĩ.
Mwathani agocwe.
Nĩguo.
Njĩtagwo Afande Deno kana Dennis wa Munyao, numĩte Kitui.
Ehe.
Kũrĩa kumaga Mũikamba.
Nĩguo.
Mũikamba ũrĩa wahũrire Mũmathai.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Akamtoa huko mpaka kwao. Ni mbaya sana. So karibuni sana andũ a nyũmba.
Ah, thank you.
You know how much I love you guys.
Ehe. Yes.
Niko sure ataulizia hiyo swali, lakini bibi yangu pia ni mũndũ wa nyũmba.
Ndio.
Ametoka all the way from Murang'a.
Murang'a. Ah.
Sijui ni Kahuru ama ni wapi ni.
Ehe.
Kahura nimesahau sahau.
Wow.
Share loved baby, share beautiful one.
Ndio. Ndio.
Ukitaka bibi, kama unataka bibi, enda Central, utapata bibi.
Ehe. Ehe. Central.
Sana sana hapo Murang'a.
Ehe.
Wewe, wewe.
Hiyo ni ukweli.
Si ati bro, ile si ati ni comedy ama content.
Hiyo ni ukweli. Eh. Eh. Ndio.
Ukitaka bibi, enda Murang'a.
Ehe. Ehe.
Watu wanajua kuvumilia, watu wanajua kupenda.
Ehe. Mhm.
Alafu sasa kabla nimalizie, watu warembo.
Mhm. Mhm.
Wewe, mali safi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ndio, kunaitwa Kahura, ndio hiyo Murang'a.
Kahura.
Kahura Murang'a.
Kahuro.
Hata mimi ni wa Murang'a by the way.
Ai, mnaweza kuwa mnajuana?
Yeah. Yeah. Haya, hatujuani na yeye lakini maybe nikimwona nitamjua ni huyu.
Huyu ni bibi wa kazi.
Ehe.
Unajua mimi niko na bibi wawili.
Ehe. Oh.
Niko na bibi sasa, ule bibi mwenyewe na bibi wa kazi.
Ehe. Ehe, simu. Ehe.
Bila mwenye wako kwa nyumba na bibi wa kazi. You know, ukitaka kwenda mbali kuwa kama Vybz Kartel.
Oh. Ehe. Aha.
Vybz Kartel yako na bibi, bibi, bibi.
Ndio.
Na ako na bibi wa kazi.
Eh.
Ndio maana pesa unaonanga Vybz Kartel pesa zinaingia ingi.
Wow, wow. Ndio.
Yeah, na wenye wanajua wanajua.
Ehe.
Like you need a smart image in your business.
Mhm. Thank you.
Yeah.
Yes, watu wa Murang'a mmesikia hiyo maneno? Sasa tuko hapa leo na mahindi ni kwa wingi. Afande Deno, unauzanga mahindi, lakini before ufike hapo unaweza ambia watu, umetuambia umetoka Kitui, huko ndio umelelewa, nini kusomea?
Yeah. Oh, so sisi kuzaliwa, mimi kuzaliwa or rather mimi na bro yangu tumezaliwa pale Dandora.
Mhm. Mhm. Ehe.
Dandora hapo phase 1.
Ehe.
Sisi tulikuwa tunaishi hapo kitambo.
Mhm.
Nikiwa kitu class 6 hapo hivyo ndo maisha si unajua tu siku nzuri.
Mhm. Ndio.
Anataka kubadilisha kura, atabadilishia wapi?
Ehe.
Apeleke Imara Daima. Imara Daima pale kwa chifu, mwambie sasa tuko interview, mwambie unajua malizo chukuliwa.
Mhm. Ehe.
Kufika class 6 maisha tu ikakuwa tu ngumu kidogo.
Yeah. Ehe.
Tukaenda tena east side. East side bado si unajua ni Kitui.
Ehe.
So hapo hivyo nikaanzanga class ilikuwa 5 nilienda kurudia juu ya Kikamba ile vernacular language.
Ehe. Mhm.
Nikasoma hapo, nikaenda shule nitangua Kamanyi.
Mhm. Mhm.
After Kamanyi nikaenda shule nyingine inaitwa Nzeve Primary.
Mhm.
After Nzeve Primary nikaenda high school inaitwa Mutito Boys High School.
Aha.
Inajulikana julikana, one of the big schools in Kitui County.
Yes.
Haya, hapo mzae akakuja akakuwa mgonjwa nikiwa form 3.
Mhm.
Nilikuwa mgonjwa serious, hata mimi tulikuwa nadhani anasonga.
Mhm.
So kazi ikasimama, nikaenda day school ya mtaa ya Ushago ndio Kauongo.
Mhm. Mhm.
After Kaguongo mimi nilimaliza shule 2011, form 4, yeah, 2011.
2011.
Nikakuja hapa Kenya Poly. Kenya Poly nimefanya mass communication and journalism.
Aiya, wow.
Yeah. Hey, hizi ni zetu zetu hizi. But sikumaliza.
Ndio, before ufike hapo, pale ukiwa pale shuleni challenges gani ulikuwa unapitia?
School fee na mimi wase wengi walikuwa wananilenga. Unajua mimi ni msee huongea ongea sana. So wase walikuwa wanadhani mimi ni msee kiherehere. So wase walikuwa wananilenga sana back in. Alafu tulikuwa tumesota. Bro, tulikuwa tumesota. Msoto na kulengwa. Mimi nimelengwa sana bro.
Ndio.
Kusema tu ukweli. Wase wengi, mimi hata wase walikuwa wanaenda hata nini? Hata wanaenda hata dunda wananiacha, wanaungana. Mimi nimekuwa wase wanafanya tu shughuli zao lakini hawataki kuniinvolve kwa shughuli zao until ikakuja kulipuka. Ni mbaya, sagodi ni nani?
Ndio. Wow. So ukiwa pale shuleni ulikuwa unasema unataka kukua nani? Ulikuwa unataka kuwa journalist, unasikia ulisema jumia journalist ama?
Mi nikiwa form 4, mi nilikuwa napenda sana mambo ya media, entertainment. Mimi nilikuwa napendanga sana kuwa tu kwa socialite, kwa film, kwa limelight msee. Na nashukuru Mungu inaenda ile direction nilikuwa napendanga. Mimi sijaitaka kuandika ama kukuwa police. Sijai dream. Unajua wasee wanakaanga tu chini hivi nataka kuwa hivi. Ya, si kazi mbaya but nilijipata tu.
Ndio.
Yeah.
Okay. So venye ulimaliza journalism, uli drop out?
Sikumaliza, nili drop out. Nikiwa third year. Nikapata, mimi nilikuwa nafanya hizi mapromo kidogo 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 kidogo. So nikiwa third year nikapata promo ya Huawei, simu za Huawei, Safaricom ya Machakos. Tukaenda, hiyo ilikuwa ni 26. Kama si 15 16 hapo, mostly 16. Ndio saa nikiwa huko nikapata kazi ya polisi. Yeah.
So ukiwa huko ndio wewe bado ndio ulikuwa unajilipia shule ama?
Okay. Siwezi sema nimejilipia shule sana. Mzee ameng'ang'ana sana. Wazazi wangu wamekuwa board wase wanatafuta tafuta kidogo. But pia ile kidogo nikipata, yeah, nilikuwa na chip in. But tuseme kitu 70% wazazi wamechangia changia.
Aha. Aha.
Yeah.
Wow. So ukatoka hapo ukaenda ya polisi. Polisi sasa nini nao itakuvutia kwenda huko ama nini ilikupendeza?
Sasa niko na uncle yangu ni DCI kwa hapa Machakos, yeye ndio big wa ma DCI. Ya kukimbia ilienda kukimbia, lakini mimi nilikuwa msee last. Siwezi sema nilikuwa among last kwa wale wa kumi kumi wa mwisho mwisho. Siwezi sema nilikimbia nikachukuliwa kwa ground. So alicheza kama tu yeye, nikapata barua. Actually hata hiyo barua ilikuja nikishatoka huko. Mimi niliendanga Kiganjo after wasee wamereport. Miezi moja, miezi mbili hapo hivyo. Na ndio nilipatanga wasee wamesha report, wamefika fika. Ndio saa na mimi nikawa join. Yeah.
Oh. So ukaenda ukakaa huko how long? Kusoma how long?
Yetu ilienda miezi 10 ama 10, kama si 10 ni 10 na hii kwenda normal. Juu nakumbuka vizuri time Unye alikuwa kuja kututoa. Sijui kulikuwa na summit fulani Ethiopia na ilikaa sana.
Ndio.
Saa ikasongesha time, ikasongesha mpaka kama si miezi 10 ni 11. Training ilikuwa fiti, but tukianza kuanza ilikuwa hectic. Kule si mchezo. Kule eneo lazima ukae rada. Kule challenge ziko, viboko ziko, unakula chakula hujazoea.
Kuna challenge sana.
Unajua wase wa huko bado ni wase mature, 18 and over. Labda wengine wamezoea kukaa na bibi, wengine wamezoea kujiasulia. Maisha tu ya mtaa yenye ulikuwa umekaa. Unajua ukifika pale uko limited.
Yeah, true.
Na pale ni discipline, pale ni you are, ukisha toka recruitment, the moment umeingia kiganjo, wewe umeandikwa. So lazima ukuwe na discipline.
Ndio.
Na hii discipline unakuwa kuna ile normal discipline ile yenye umezaliwa nayo, na ile ingine ya kuinstill sasa. Na ya kuinstill ni ngumu, hapana rahisi.
Ndio.
Pale kiboko nayo inatembeanga bro.
Haya, kuna kiboko.
Hapa pale kiboko nayo inatembeanga, si ati nini. Na mazoezi mingi mingi, na chenjo.
Sasa mazoezi kama gani mnafanya?
Mostly ni naweza sema aerobics, kukimbia. Kuna wenye wanapendanga gym, kuna wenye huenda gym. Na pia mazoezi ya bunduki, kurauka mapema. Wase pale urauka 3, 3:34 hapo hivyo, kutoka 3 mpaka 4. Na kulala ni kitu saa 5. Unaelewa? Like kuna ile system ingine unaekangwa. Kama ulikuwa umezoea tu ile maisha normal ya binadamu. Sasa kuna ile system ingine yenye unaekangwa bro. Na lazima uifuate. Juu pale tuko limited. Masaa hakuna time. Pale manze nakwambia time iko limited sana.
Ndio.
Juu lazima tulearn mambo ya bunduki, lazima tulearn mambo ya sheria, lazima to keep fit. Juu muskari lazima kuwa tu fit 24/7. Na vitu mingi, errands mingi pale ndani ndani. So kulala ni late na kuamka ni mapema. Yeah.
Kuna kitu mtu analipanga ama ukishachukulia serikali ndio inasimamia hiyo mambo yote?
Unalipa nini? Sio si mambo ya ukishachukuliwa Zile vitu nalipanga naweza sema ni vitu kama ndoo, kuna zile vitu unajipanga kama unaenda shule.
Ni mambo ya gava yote.
Si ni camp, unaenda camp hapo hivyo.
Oh,
Unanunua vitu zako. Kama ni kiatu na kutosha, tracksuit, hizi mandoo, masabuni. Like unajipanga ni kama unaenda camp.
Ndio.
Yeah, unaenda shughuli. Yeah, hizo ndio vitu unanunuanga. Hizo chakula huko ni free.
Ah.
Matunda ziko, kuku watu wanakula, watu hukula fiti. But si unajua tu chakula watu wengi.
Ndio.
Chakula watu wengi ni chakula watu wengi.
True.
Yeah.
So ukaenda ukamaliza. So itaenda aje after kumaliza?
After kumaliza nilipostiwa Siaya. Place inaitwa Kala. Actually mimi mahali nilikuwa nafanya kazi ni karibu na kwa kina Raila. Kwa kina Raila si mbali na mahali nilikuwa nafanya kazi.
So kazi yako ilikuwa kunini, kuchunga nini ama?
Mimi nimekuwa askari.
Askari.
Askari general duty. Hao wanavalianga ile blue.
Oh.
CAP, CGSU, Kenya Police. Mimi nimekuwa Kenya Police.
Oh.
Station kama kawaida ile ya kawaida ya yenye unaonanga.
Oh. Oh. So kazi yenu ni kutumwa, mnaenda mnaangalia wahalifu.
So ni patrol, si patrol, kuna patrol, kuna OB, kuna mambo na crime, kuna mambo na kupeleka watu hospitali, mahabusu kotini. Ile tu general duty askari yenye inafanyanga ukienda kwa OB venye unaserve yangu.
Yes.
Venye ukiwa maraundi zako mtaa unaona askari wakipiga patrol. Uko za kwako za gari unaona mahabusu wakipelekwa kotini. Hiyo ndo kazi, hiyo ndo general duty sasa. Yeah.
Oh. So utaenda kupa. Ah. One dakika kidogo tu.
Aya, mind ya Musa numiti zembe zanda. Omesa 15. Mambo.
Tuko hapa kwa Afande Deeno, wale wanatazama huko TikTok naona. Na mahindi hapa ni kwa wingi, Afande nowadays anauzanga mahindi.
Manenge nusu nusu nusu.
Tutafika hapo atatuelezea.
Nusu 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 manenge nusu nusu nusu. Poa sana, ukoaje? Shuba hata mtoto mmoja hata mahindi moja. Hata nusu.
Nitamchukulia nikirudi.
Ukirudi kama utatupata.
Nifike hapa nirudi.
Ni zangu si za TikTok. Nasemaje? Na mko kadi?
Tuko kadi.
Wapi?
Ukoaje?
Niko fiti eh? Kwani niko na dimples? Ah, nakaa fiti. Halo. Ah, sio. Chumvi iko?
I think iko sawa sasa.
Kwa hiyo mna shooting tu na simu?
Natumianga simu mostly.
Kamera ni kazi mingi.
Ah, kama na kazi mingi. Lakini iko ni venye tunataka kunini. Unajua simu inakuanga editing mbio mbio.
Si ndio nasema kamera ni kazi mingi.
Advantage yenyewe ya simu. Kama ni kwa my event maybe.
Ah. Kujituma.
Wow. Na ndio hiyo kujituma.
Si leo ucheze leo?
Unajua tunaenda na wakati. Ni wewe unijui. Sasa kama kuna mvua hakuna kucheza.
Ati
Mimi na nguvu. Hakuna nikule. Au from the kiss.
Kisiland.
Kama ni sawa bwana.
No, no unaninusa mali niko.
Sisi bila mahindi. And I can't survive.
Without mind and without me.
Nakwambia. Obvious. Hiyo kitu ni
Hawa wengine si walikula. Si umekula na wewe? Haya, haya, wewe kama umetuma. Hapana.
Tuko na yeye, hii ni shabiki yangu kuona hivi.
Mwe, natila kana kanusu. Huyu alikuwa naye hapa nikifungua.
Mahindi ni tamu sana.
Mwe. Ai.
Mm?
Masaa ya mtoto mimi nampanga.
Ah, sana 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 sana.
Mimi ndo napanga mtoto.
Hii tunaita mutungo.
Afande Deeno ako wapi?
Mm. Ah, mpaka mpishi mwenye amepika amejaribu sana.
Ni tamu, for real, yeah.
Yes. Mm. Tunaita mutungo.
Mtu.
Naienenga huko jikoni. Sasa hivi nako shule. Unasema Afande Deeno ako wapi? Huko umletee mzee aje?
Unaenda mbeba zanda? Hizi hao.
Sikupanga hao tunaenda basi.
Tano.
Mimi sijakuwa.
Nusu nusu.
Mapango juu.
Nusu nusu.
Wekatulie bando.
Omundu wito.
Mm.
Omundu mindo. Mundu mindo.
Wekatulie.
So nilikuwa nauliza, tuendelee. Ulirudi uka nini ukaupgradiwa ama ulikaa tu hapo?
Mimi nimefanya GD tangu tuandiko 2017, 2018 mpaka my latest post Dagali.
Mhm. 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 Mhm.
Huko Garissa. Mimi nimekuwa tu GD jana. Napenda GD, mimi napenda patrol. Mimi napenda mali na link na watu easily.
Mhm. Mm.
Mali na link na watu wananisaidia, wananiambia mashida zao.
Mhm.
Mimi naonanga hizo ranks kubwa sasa ni kama uringaringa.
Mhm.
Nilikuwa nataka tu kama Mungu anaweza ange bless.
Mhm.
Madaraka tu kuja kuwa kwa GD. Mimi napenda kuconnect na watu. Na unajua kunanga kazi tamu kama kazi ya polisi kwa valia uniform.
Mhm. Mhm.
Hayo kazi ni tamu.
Mhm.
Ma DCI huko jijini wanapata shida.
Eh.
We, huko anakimbizwa kukimbizwa siku rahisi, lakini huko umejibrand.
Si. Mhm.
Kuna fear na respect na kuanga.
Huyo ni askari, unajua huyo ni askari. Hata kama kuna jamaa anataka kuleta shida, kuna wase wataingililia, ya, uko na uniform ya branded. Lakini we DCI kama si Huyu ni wetu, huyu ni wa mtaa.
Ati uko na za nyumbani.
Lakini hao wengine ni wa kutoka wapi? Nyinyi akina nani?
Kwa hivyo Subaru ikionekana huko.
Subaru ni shida. Na kusema tu kweli, bila bunduki wala hawezi survive. Mimi nimepiga mali, mimi nimeingia bila bunduki, ma DCI hawezi ingia. For real. Na mimi naingia peke yangu na ndenga, nilikuwa naingia peke yangu na uniform with or without the bunduki. Unaona? So mimi naamini kazi ya polisi ni uniform.
Ndio.
Uko na uniform na connect na watu. Like for me it was so easy. Yeah.
Na kuna vamiango hivyo tunasikianga.
Kuvamiwa?
Gari maybe kwa barabara hivyo security huko.
Wacha niseme mimi nimekuanga na God kwa errands zangu za polisi. Mimi nimeingia choche mbaya sana na sijavamiwa na watu. Kabla hata nijulikane. Nakumbuka kuna time nilikuanga Siaya, kuna hizi base za chang'aa. Kawaida tu, si wewe unajua operation ya polisi vile inakuanga. So kuna mori walikuwa wamepelekanga, walikuwa wameendanga kukata na marafiki zake, si ni mapolisi, hiyo ni family police sasa, na mapolisi wenzake. Sasa walikuwa wamekata kama ona kitu Wednesday weekend, huyo jamaa mmoja sasa akachukua kopro moja na askari mwingine mmoja, sasa wakakuwa askari watatu. Ili kuangaza huko Siaya. Kufika walienda wakapata wase wengi hapo, ule mama akaja ngori vibaya sana, na sio pia wakaja ngori. Unajua Wajaluo piga kelele, si Wajaluo peke yao. Like raia akiona na finywa finywa na polisi sana, ulikuwa hapa jana tukakupatia pesa wenzako, na it was so peaceful.
Ndio.
Lakini sasa umeenda umetukuja na mkubwa wako, mbona sasa? Unajua wase wangeuliwa hapo. Nilipata kopro akiwa amekanyagiwa chini na power saw. This is a true story, bro. I swear Power saw.
Ati power saw?
Mungu mmoja, sikudanganyi bro. Hao wengine wameshikiliwa. Nilipatananga na watu ndo waliniambianga huko kila mahali mimi nakuanga na nickname. Huko si hao walikuwa wanaitanga Yos. Unajua Wajaluo Kiswahili kidogo ni wachanga. Sasa walikuwa wanaitanga Yos. So nilipatanga na vijana wawili wakaniambia, wakanisimamisha, "Yos, mabeshe zako wanauliwa hapo mbe." Nasikia sijui nini na nini. Mimi nikakimbia na nduthi. Nilikuwa nimeendea chakula ya kuku, nilikuwa nalishanga kuku nikiwa Siaya. Kwenda nikapata ni kubaya, wasee wamejaa ngori. Yaani miraculous, mimi nilifikanga tu hapo wase wakatulia. Ambia watu wako sasa inakaa kama ndio mkubwa. Na hapo tuko na corporal. Mimi I'm just a constable. By then nilikuwa na experience ya miaka kama 2 3 hapo hivyo. Unaona? Nikaokolea jeshi. Ukikuja hii Kware, time ya maandamano, kusema tu kweli, Kware ilikuwa ichomwe hii post. But niliongelesha watu wengi sana. Nikamwambia pale kuna makesi za watu, mafaili za watu. Pale kuna mama kwa pale ndo hapo ndo ofisi yake hutoa unga. Pale kuna mama fulani ana supply chakula hapo. Yaani kuna a lot of activities zenye zinaendelea kwa certain institution zenye mtu wa kawaida hawezi ona. Sasa ukichoma unajua umenyamazisha watu wengi sana.
True.
It was a very lengthy conversation mimi na makajana. Juu wase walikuwa wamejaa ngori ile time ya zile mili zilikuwa zinamwagwa pale. But nakwambia mimi nilifanyanga Kware police station isichomwe.
Wow.
Lakini nikiambia mkubwa wa polisi hawezi believe. Nikiambia mtu wa kawaida hawezi believe. But nilichangia sana Kware sasa kulikuwa na Kware police station. Ama kama ingekuwa ni mpya.
True.
Unaona? So mimi naweza sema Sir God amekuanga na mimi kwa hizo operations za kipolisi.
Wow.
Mimi kusema kweli mimi sijaigongwa na mawe. Mimi sijaipigwa na raia. Kuna ile confrontation ya kawaida nikikupiga arrest. Obviously hakuna msee anapenda kushikwa.
Ndio.
Lakini on a normal operation, mimi kwangu imekuanga tu peaceful.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unamaanisha kuelewana na kawaida na raia ilikuwanga rahisi sana.
Mimi nikiwa kazi ya polisi, hata saa hii. Mi sijui Sir God anakuanga amenibless tu na neema tu fulani.
True.
Nakumbuka nikienda Garissa, mimi nilibond na hao wase rahisi sana. Rahisi. Kuna vijana walitokanga Garissa na Range Rover tatu. Wakakuja mpaka mahali niko. Na ni drive ya 3 hours. Wakuja tu kunisalimia.
Wow, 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 wow.
Walai. So mi bond na wasee easily. Hata bila hata hii kazi ya polisi. Ya God amenipatia hiyo talent ya kuconnect na msee haraka sana. Upatanga tu msee anataka tu kumedi na mimi. Unapata tu youth man anataka tu kutulia na mimi. Niko na uniform, bila uniform. Yaani anataka tu vako tu zangu. So hii kitu ya kubond na watu rahisi imenisaidia sana kwa workforce ya polisi.
Wow.
Juu si rahisi. Kukuwa polisi si rahisi, ni kazi ngumu. Mimi nimefanya arrest mpaka nimeshika mwanamke. Na niko peke yangu, nashika tu wanawake na niko peke yangu. Wanajua yes kuna makosa. Unajua kushika mwanamke ni ngumu.
True.
Kwanza hao maoria si rahisi. Lakini mimi nilikuwa nashika peke yangu. Na nawapandisha nduthi. Na nawaambia tupatane station. Tunapatana. Mimi nimeweka vijana Chains as far as Sinai. Sinai ni huko chini. Unaona hiyo shimo ya Kware? Side ya juu sasa. Kuna place kunaitangwa Sinai. Na naweka pingu. Na nawaambia pale station, na mimi napitia za kwangu huku tu, mashughuli za kwangu. Na napata wamekaa chini kwa varanda ya station. Si mara moja.
Wow, juu anakuheshimu na anaheshimu kazi yako.
Tuseme tu hivyo ama tuseme tu ni Mungu.
Ni Mungu tu. True, true, true,
Yeah, wacha tuseme tu ni Mungu juu. Juu heshima, unajua kuna mahali heshima inafikanga inaisha.
Ndio.
Wacha niseme tu ni Mungu. Mimi Mungu amekuwa na mimi sana. Nimekuwa nikibond na watu. Na tena pia unajua community inaonanga. Community inaona ile kazi unafanya.
True.
So ikiona kazi yako ni fit na usumbui raia, raia pia hawezi kusumbua. Utasikianga wewe una hii afande Denno hapana, hebu tuende. Mimi hata kushika watu huku nimeshika watu peke yangu. Na nimeshika hata watu wakubwa. Mtu ako na mwili mkubwa akileta ujinga, mraia wanamvaa. Unasikianga wewe unakosea afande yetu, afande Denno wetu. Wewe utavaliwa mpaka nianze kukuombea msamaha.
Wow. So anaona tu atulie tu.
Wase utulia, mimi hapa ni hata mimi nikishika watu, mimi wase walikuwa natulianga vibaya. Mpaka nashangaa, is it really happening? Was it happening? Like unapata mimi na askari akitaka kwenda arrest, lazima anitaje most of the time. Ananitaja ndo nimpeleke, ndo tukuwe na peaceful arrest. Yeah. Mara mingi sana, si moja.
Wow.
Yeah.
Waria ilikuwa ngumu kuwashika kwa nini?
Waria naturally ni watu imbalance. Yeah, leo utampata akiwa na mood fit. Kesho unaweza fika pale akubumburushe. I know you know these people.
True.
Mi husema Waria na Wajaluo hao wasee ni kama ni macousins. Mjaluo leo unaweza shika Mjaluo vizuri sana. Very peaceful, hata akubuy hata chakula. Kesho ushangaa huyu yule mtu nilishika jana kweli. Unaelewa sasa?
Ndio.
Huyu yule sana nilimshika sana jana. So Waria na Wajaluo tabia zao hata ego. Na unajua hata wote wajui Kiswahili.
Yeah, true.
Wajaluo wajui Kiswahili na Waria pia wajui. Waria wanajua Kiingereza. Ukipata msee amesoma vizuri Mwaria, ako na accent ingine tamu sana ya Kiingereza. Just like our brothers from Lakeside. So nimelearn from those people, nimelearn kukaa na watu vizuri ama kufanya kazi yako fiti inaweza kusaidia workflow yako.
Wow.
Kwanza sana sana mahali una relate na raia na watu on a daily basis.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo hata wale askari maybe wanatazama pale wanafaa wakopi wakuwe nini, wasikuwe ati wako na wako serious sana kila wakati hata wakienda kushika raia.
Serious lazima kuwe serious, hii ndio kazi. But how do you relate with these people? These are our clients, these are your customers. Hiyo relationship matters a lot. Yeah. Hata wewe ungekuja hapa unanipigia simu mara nimekwambia niko na huku kitu huku nimetoka, hata ungechoka uende.
True.
Ama venye approach ya kwanza venye ulikujanga uone huyu jamaa yenyewe, haungewahi kuja huku tena, si ndio?
True. True.
So relationship ya pia on a normal base. Relationship yako na raia na mwenzako ndio itakusaidia tomorrow venye utaishi. Yeah.
Wow. So tunaendelea kuongea na Afande Denno. Sasa tunataka kujua Afande Denno alikuja aje sasa akaacha kazi ya askari akakuja akaanza kuuza mahindi. Kuliendaje? Si utaelezea watu vile kulianza.
I was so much involved na mayouthman na mwananchi wa kawaida in general. Unaona? To an extent that ili affect kazi yangu sana, tena media ili affect kazi yangu. Nakumbuka saa slap venye ilianza kuingia vizuri sasa, slap ni end of abduction, maandamano end of abduction. It was on a Monday kama naweza kumbuka. Niliendanga hiyo maandamano ilinipata tao, nilikuwa nimeenda kununua microphones zangu hizi. So venye niliona shughuli, mimi nikaona hii ni shughuli pia naweza ekelea kwa mne. Kumbe manze ndio ilikuwa ianze mashida zangu za kikazi. Kuna huyo OCS mwenye alishikwa na ngori ya nani? Ya Ojwang wa Central. So nakumbuka hiyo time sasa kuna boys fulani anaitangwa Ghetto President. Jamaa select sana anajulikana, yule nywele yake sijui ni maroon ama ni goldish. Kuna mahali tulipatana. So nikimpiga interview, mavijana wakajaa, wanamuita, wananiita, vijana kama 100 na wakajaa. So huyo OCS wa Central akapita. Walikuwa ile patrol ya kawaida wakizuia hizo maandamano. So na mimi nilikuwa nimevalia kombato. Kuona na unajua pia askari wananijua, alikuja kama amenishika. Karibu mayouth mali wamvavae. So nikasaidiwa na mayouth. Nikaepa nikakuja mpaka hapa station. Kuja hapa station hiyo siku nikaambiwa nisiingie kazi. Wakataka, walikuwa wanasema niende Central.
Niandike statement. Mimi nikashangaa naandika statement za. So wananitumania gari usiku makitu masaa 5 huko. Mimi nikamwambia hakuna mahali zinaenda. Mimi nikatoka, nilikuwa hapa, nilikuwa na room, changing room. By then nilikuwa naishi Utawala. Mimi nikaingia mtaa. So from hiyo time nikakosa kupangwa kazi kitu kama iko wiki 2. Mimi nimeteswa tesa kwa hii kazi, bro. So hiyo kitu ikachangia sana transfer yangu ya kwenda Garissa. Unaelewa?
Yeah.
Kwenda Garissa nikaenda station inaitwa Dadaab. Kutoka Dadaab nikaenda station inaitwa Dagali. Sasa hapo Dagali wakaanza kunishtaki makesi makesi. Kuna time hapo mwezi wa 8 nikaamua wacha niachane na hii kazi. Nilikuwa na feel tu hii kazi mahali imefika sasa, wacha niachane nayo. Nikakuja kwanza nikakuja huku. Kuja huku nikakaa miezi kama si 2 ni 3 hapo hivyo. Tena nikarudi. Kurudi nikaenda nikapata wametolea warrant of arrest. Walikuwa wanataka kunishika, actually ilikuwa imebakisha siku kama 3 imachue. Mimi nikakimbia kwa judge, kwa kotiko, kwa magistrate. Mimi nikamweleza zile mashida nilikuwa nazo na nilikuwa nimeambia OCS but nilikuwa nimemwachia nafasi na bado ananinyima nafasi. Nilikuwa na tumashida tulikuwa tuna affect kwa family. Unajua mwanaume ukishaingia kwa kina ndoa, si unajua lazima tuvumiliane.
True.
So kidogo tulikuwa tumekosana na mama. So kuja kumbongesha ni nini time bado ninasonga. Na hawa sasa unajua si wa rahisi. Kwanza ukishaoa bibi mrembo si rahisi kumuingiza box tena tena juu. Si unaelewa tu mwanaume na mwanamke venye kuna kuanga.
Yeah.
So nikaeleza judge, nikamwambia venye kulikuwa. Si hiyo sisi akapigiwa simu. Kufika tu pale anaanza tu kufumble ni nini ni nini. Akaambiwa na magistrate, hii kitu sioni how worth is it. Sioni yenyewe kijana he doesn't deserve this one. Aka insist ikuje internal. Ile sijui inaitangwa sijui internal proceedings ni sijui ni kuna majina tu yake hapo hivyo. Wakabishana hapo na magistrate kidogo kidogo, but long last ikakuwa tu hapo internal. So after 2 weeks wakanitumia letter ya suspension. Ai, nilifurahia. Mimi kazi unajua nilikuwa nishachoka na hii kazi. Huko mahali wamenipeleka kama punishment. Mimi ni msee wa kuconnect na mimi ni msee mi huamini. Si lazima tutumie ndenga, si lazima tutumie, kuna vitu tunaweza tumia tumalize crime mtaani.
True.
Kuongelesha mayouth, kuengage hao mayouth, polisi watoke out of their comfort zone hiyo OB. Yeah, waingie tu kwa community, waongeleshe community. Lakini sasa mahali umenipeleka kuna language barrier.
True.
Sasa tutaconnectaje? Mimi nitafanya kazi yangu aje? Si lazima nipige bunduki juu ndo wase warekebike.
True.
Ndo msee reform z. Tuongeleshe hao mayouth mpaka wa reform. So venye walinijenganga hiyo letter, hata sikushinda nikibishana, nikahandover vitu za kwao. Yeah. So wamekuwa wamenisuspend kutoka huko na huko August mpaka wa leo. Mshahara wangu walisimamisha kutoka kitambo, mimi sijakuwa nikilipwa kwa kitambo na nimekuwa nikisurvive. One thing nataka ni shukuru community ya Mukuru kwa Njenga na Imara Daima. Hao watu wamenishikilia, bro. Yeah, watu wamenishikilia tena vibaya sana. The community manze imekuwa na mimi. Ukisikia msee anaamka nakwambia ile siku nasikia njaa wewe kujanga kwa hoteli fulani hapo ukule. Hiyo ni nini manze?
Wow.
Hiyo si ni God, hiyo ni favor.
Hiyo ni God, hiyo ni God.
Yaani Nairobi manze mimi silipi chakula. Huu sio ushago.
Wow. Wow.
Msee anakuambia manze usiwe lipa rent. Wewe ukisikia mahali unataka kulala kujanga lalanga wapi? Huyo ni God ama ni mimi?
Lalanga hapa. Huyo ni God, huyo ni God.
Manze huyo ni God. Na nikakuja nikaanzisha biashara ya mahindi. Hii idea ilikujanga na mama. Ndio maana nimekuambia ukitaka kwenda mbali wewe tafuta Mkikuyu, wao Mkikuyu. Na wakaniambia nitumie social media yangu, platform za kwangu. Na akani encourage sana. Akaniambia tuuze mahindi, nianze kuuza mahindi nachemsha nauza. Na from day one mpaka wa leo hakuna regret.
Ndio.
Tumeandika wasee wengi. Wasee wanalipwa almost daily. Si ati almost, wanalipwa daily. Na wasee wanalipwa punch kupanda. Hiyo wamekula chakula, tumekula, tumekunywa chai, tumepiga sherehe, tunaendanga leave, tunaendanga off, hakuna pressure. Yeah, God amekuwa na sisi ever.
Wow. Ni kweli. So wale unauzianga sasa mahindi ni wa huku tu, naonanga pia wa live naonanga ukiwauzia pia.
Nataka kwanza nishukuru wasee wa live. Mafans wangu wa social media zangu manze. Mnatoka?
Haina shida. Ni hii peke yake.
Oh, ni sawa. Manze social media imenishikilia sana kwa biashara yangu ya mahindi. Actually wacha niseme 90%. Hata inaweza kuwa 95. Wale wasee ndio wananunuanga hizi mahindi wanafeel. Si unaona jeshi? Wanajua uradi ni gani. Unaona?
Yeah.
Wananunuanga wasee wanapewa. Ni watu tu wawili washapiga order, wakanunua online wakapeleka hapa Imara Estate. Wawili Hao wengine watakangi kujua, bora tu wameona nimepeana mahindi. Wale wasee wamenishikilia sana kwa hii shughuli ya mahindi.
Wow.
Wafans wangu mazee. Mimi nataka niwashukuru sana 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 sana.
Wow.
Hao wasee wote hao, kuna wasee wako majuu, kuna wengine wako hapa TZ, Uganda. Nimetumiwa pesa kutoka TZ, kutoka Uganda. Mimi hata siwajui watu.
Wow.
Hapa Kenya manzee, kama jana kuna huyo MC anaitwa Abbas. Alinunua mahindi za ngiri 10. Akasema wasee wakule.
Wow.
So huyo Abbas, MC unamjua Abbas?
Wow.
Sasa nimesikia anataka MP.
Yeah, true.
Mauri amenishikilia. Hata niliambiwa na Mauri wengine ni Abbas ndo alinunua hizo mahindi. Mimi nilishangaa.
Wow.
Alikuja tu online akaniuliza hiyo stock imebaki na pesa ngapi? Si unajua tu pale kwa live wasee ni wengi. Mimi nikajibu tu ngiri 10 na nikaendelea shughuli zangu.
Ndio, true, true.
Kufanya hivi bana, wewe miti 10 wazee imeingia, unaona?
Wow.
So wase wa media mimi nawashukuru shukuru sana.
Wow.
Wamenishikilia sana.
Wabarikiwe sana.
Au wabarikiwe, wasiwahi kufa.
True.
Mpaka msee anakuambia nataka kushikilia mpaka kwa MCA, nataka kushikilia mpaka kwa nini na nini.
Imagine.
Wewe chemshanga mahindi. Si kila siku ziufanana, but most of the time and most of the time, most of the many time wamekuwa na mimi.
Wow.
Yeah.
Mbarikiwe sana wale ambao huwa wanamsupport na pia wale wanatazamanga hapa kwa Paxson TV, na unaweza kuwa unataka kuwa unamsupport, wacha atapeane namba yake. Maybe unaweza taka useme utanunua mahindi utamsupport, ndio at least mtu akikuja leo apewe mahindi, si ndio? Unaweza pea namba yako pale.
Namba yangu ni 0705 0666 04. 0705 0666 04. Tuko based hapa Imara Daima.
04.
Tukishapikia Imara Daima kuna unaona mali nilikuwa nakwambia kuja hapo kidogo kuna mahali nipikia. Huyo mama anaitwa Mama Kisavi. Mama Kisavi amenishikilia sana hata nikiwa polisi.
Wow.
Mtu yote nikimtuma tu aende kakule hapo na kulanga tu hapo. So ile nanga nikamwambia nataka kuanza kuuza mahindi. Akaniambia usijali, wewe kuja anza kuuza mahindi. Sasa unajua wamama wetu wanachukulianga vijana wa ghetto kuna time, kuna venye huchukuliwa.
True.
Wakisema kitu tunachukuliwa tu lightly. Labda alichukulia lightly ama seriously, but nilimprove this is what I meant. Yeah, na hilo nilikuwa nataka nikaleta na yeye akanikubalia.
Wow.
Mara ya kwanza akatupangia akaonyesha venye zupangwa maji kuhakikisha jiko ni nini. In short yeye amekuwa tu supportive.
Wow.
Na kila siku ananunuanga mahindi. Kila siku zikiiva tu, hata tukipika mara mbili 50 50 50 50.
Wow. Be blessed. Rudia hiyo namba tena, na wale ambao wanatazama hapo live TikTok mnaweza nipinia hiyo namba yake hapo. Kwa yule anataka kumsupport, unaweza msupport, unaweza mtumia kitu kwa hiyo namba yake. Namba yako ni gani na majina italeta nani?
Yeah, namba yangu ni 0705 0666 04. 0705 0666 04. Jina italeta Dennis Munyao. Dennis Munyao.
Dennis Munya.
Ukinunua mahindi tu sasa tunapatia hii jeshi inakula. Hii jeshi ndio inasukuma.
Ndio.
Let me tell you one thing, eh.
Yes.
If you want to go far, if you want these people to love you, show them love.
True.
Wewe unajua mimi kazi yangu inakuanga tu ni kupanga kazi. Kusukuma kazi jeshi ndio nasukumanga. Au utapata nao wakikimbiza mkokoteni hapo spidi 100 na. Ama nadanganya?
Wow.
Au wanasukuma hii mkokoteni. Tukishamaliza kuuza, hata sasa kama zitakuwa zimeisha, utaona wanasukumanga.
Wow.
Haya, huko mahali tunapikianga kuna mavijana wengine.
Wow.
Tukishaekelea tu sufuria wanaleta.
Wow.
I guess kuna mavideo kadhaa kadhaa nimeweka TikTok na Facebook. Watoto wanang'ang'ania mkokoteni, wanang'ang'ania. Hii mimi ndo nasukuma, hii afande ndio tunasukuma, unaona. Afande ni nani? Manze jo, ni blessings tu kwangu, ni blessings.
Ndio.
Yeah.
Wow. Ni challenge gani wewe unapitia ukifanya hii kazi?
Mvua. Saa zingine kuni zinachelewa, mahindi pia zichelewa. Na pia wase tumeandika pia. Si unajua kuna msee straight.
Ndio.
Kuna msee anaangalia mwenzake afanye hivi badala pia achangamke. Ama wanangoja mimi ndo nifanye. Yeah, challenge si mingi. Juu community imesha nikubali. Mimi nikifika tu hapa naambianga weka hapo.
Wow.
Unajua wewe hapo utalipa. Lazima utoe ya kiwanja.
Wow. True, true. Wow.
Nikienda mahali weka hapo.
Wow.
Yaani mimi naanzanga kitu community inachukulia. Mimi nimeona hiyo, I've seen that.
Wow.
Naanza tu shughuli. Wasee inakuwa ni ya wasee, si yangu tena.
Wananunua. Wow. Ni favor kutoka kwa Mungu by the way. Ukiona watu wanakusupport hivyo tu, kujitolea tu hivyo, hiyo ni favor kutoka kwa Mungu.
Yeah, ni favor. Na mahindi unajua mahindi moja ni 50.
Oh, mahindi moja ni 50.
Noma unajua mahindi ya chemsha ni 40 bob. 40, hapo 40 30 juu wanachukuanga zile za 10 10. Lakini utapata wasee hawataki kujua. Labda wachukue ya 40.
Wow.
Lakini wengi wanachukuanga hapo kwa grau, wala wengi wanachukuanga ni 50. Ni 50. Wewe tupe, nitafutie, wewe tupe.
Wow.
Tuko na wewe. Like, mimi ushangaa.
Juu wanataka tu kukusupport tu. Wow.
Juu yenyewe mahindi 50. Ai, si unaona yenyewe kidogo ni mimi expensive.
Ni kweli tu na hii economy kwanza.
Yeah, ni expensive. Yeah.
Na bado unaona wanu. Hata nikikuja hapa ni by then nimepata watu wamejaa wengi sana hapa.
Yeah.
Mungu akubariki na atakupeleka mbali.
Amen, amen.
Yes. Ukilinganisha hii kazi na askari unaiona aje sasa? Sasa hivi maybe ukiitwa maybe uambiwe tena urudi. Unaweza rudi?
Mimi kitu nilisema na understand. Mimi niko sure nikitoka Nairobi hakuna kitu. Sikuwa na deserve hiyo transfer. Mimi kama si kazi Nairobi, sana sana ghetto. Juu mimi niko na a dream na ya kuchange community. Juu bro, ukiangalia vizuri, tukiongea ukweli, mtoto wa kijana, mtoto mwanaume, tunapoteza wengi through crime, through mihadarati na negative peer pressure na kukosa ma role model. Mapolisi wengi wanakanga tu kwa maofisi wakiongoja tu makesi zikuja kwa OB tu. Tangu kuja umeona polisi amepita hapa?
Hapana.
Hakuna. Hata gari ya polisi imepita? Na tumemaliza more than 45 minutes. We are heading to 1 hour right now.
True.
Lakini mimi nilikuwa napata mimi natembea huku nikiconnect na watu, najua shida za watu, najua najaribu kujua venye nitasaidia hao wasee. So mimi kama kazi ya polisi kama si Nairobi na si ati juu ya hongo. Yeye ni aje? Kama si Nairobi, wacha mimi, wacha tu ikae.
True.
Mimi niko ready kuvie for MCA, tuanguke, tupite. But I know the community has something for me, something good for me.
Ndio. 2027 unasimama?
Mbaya sana.
MCA.
Imara Daima, Imara Daima ni side.
Wow.
Side tuko Mukuru hapa saa hii.
Wow, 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 wow.
Imara ni huku.
Ndio.
So huku nasimama na grao kunari. Ground ni kubaya vibaya sana.
Wow.
Wenye nataka kuja kusimama huku, they must be very ready.
Ndio.
Yeah.
Wow. Na nitakuja kukusupport by the way.
Kuja.
Nitakuja kukusupport kampeni zikianza officially, lazima nitakuja kukusupport.
Kuja nikupatia my live coverage hapo streaming, itakuwa moto.
Yes.
Hata sasa nikisema hapa nianze kutembea, utaona.
Wow.
Nikiinua tu kitu hivi, ai, Morio.
Wow.
Mtakuja?
Sijui kama nitachange kura yangu nikuja nivotie huku kwa sababu mimi hiyo yangu ni huko Murang'a.
Wanakujanga. Yako ni wapi? Ah, na unaishi wapi huku mtaa? Unaishi area karibu?
Naishi hiyo pande ya Thika Road.
Ah, sawa.
Nitapanga hiyo maneno.
Huwezi kosa marafiki.
Ndio.
Wewe niletee marafiki. Ya Murang'a wapeleka marafiki hapa niko sure.
Niwalete marafiki. Yes.
Imara, Mukuru, Kware, Pipeline.
True.
Huwezi kosa marafiki 10.
True.
Au 10 watapata wengine 10. Si umenipatia kura 100?
True. Ukweli ukweli. Hata najua ni wengi sana wanatazama.
Hiyo yako peleka tu Murang'a.
Yes. Nitakuletea watu wengi sana by the way.
Shukran sana.
Yes. And all the best. Na najua ukisikia anataka kusimama MCA, si ati anasimama tu MCA tu, anataka kuchange kwa sababu unasikia amekuwa hata akisupport wananchi huku, amekuwa akisupport wale ambao wanaishi na wao hapa karibu. So wale wako huku, wale wanatazama wakiwa huku na wale wako kura zao ziko huku, kujeni msupport.
Wasibadilishe, walete Imara. Na pia bado kuna mzee wa kijiji.
Leteni Imara.
Huyo mzee pia amekuwa akinishikilia sana, anaitangwa coaches.
Coaches. Ah, wow.
Kazi yake ni kumentor mavijana, ni usho na mpira. Hiyo by then story naweza kuongezea kama kuna time, unaweza mfikia.
Wow. Wow.
Then tuko na huyo karembo wetu. Karembo wetu ameenda wapi karembo?
Ako wapi? Akuja tusalimie.
Karembo rai kusalimia watu nyang'anya.
Kuja tusalimie hapa.
Nyang'anya rai kusalimia watu. Ya, huyo ni utasimama wapi?
Unaweza kuja hapa ama unaweza kuja hapa hivi. Nasimamia hapo tu hapo.
Huyo anaitangwa Monica.
Kwambia naitwa.
Si unaona ni karembo ni mali lakini hayuko soko, ashatoka soko.
Sana.
Utasalimia watu Kang'ethe.
Kwambia unaitwa nani? Hivyo.
Naitwa Monica Kioko kutoka Makueni. Hii ndio kazi tunapiga, tunaendelea kujikaza tu.
Yes. Ndio. Mlipatana na Afande lini?
Nilikuwa namjua kutoka kitambo, lakini tulipatana last month, ndio sasa tulipatana na yeye.
Wow. Hii kazi inaendaje? Watu wananunua mahindi?
Ah, kabisa kazi iko sawa kabisa. Inaendelea vizuri.
Utaambia aje wale wanatazama wa support aje ma support ya Afande aje?
Naambia watu kwanza wapige kura, youths tuchukue kura. Alafu youth tufanye kazi, tuache kukaa idle.
True.
Kazi ziko, tujitume, tuache kukaa tu idle, kazi ziko, watu wajitume.
Wow.
Yeah.
Thank you very much. Sasa mahindi mnatoanga wapi by the way? Hii ya nini? Hii mahindi mnaitoa wapi na mnaanza saa ngapi kupika?
Tunaanza kupika 6 tunakuanga tushaekelea, lakini by saa 10 hivi tunakuanga tushaanza kutoa. Huwa zinatoanishwa. Iko na kazi by the time utoanishe hizo vitu za ndani, utoe ibakishe maganda kidogo, ndio tunaanza kutoa. Alafu sasa ndio tunaekelea by saa 1 hivi na nusu, saa 2 inakuwa iko ready. Tunaanza kuuza sasa.
Vile nasikia ikiwa tamu imetoka wapi? Kama mnaitoa
Places tunachukua ni mbili, kuna hapo M-Gas na place inaitwa Sidarek hapo hivyo, hapa tu area hapo tu Njenga. Tunachukuanga hapo.
Oh. Wow. Thank you very much and all the best. Na 2027 tuna support the MCA.
Thank you. Watu wapige kura.
Ndio.
Imara Daima.
Ndio. Wewe umechukua kura?
Kabisa.
Ah, sawa. Thank you very much. Asante sana.
Kuna muri mwingine, huyu muri wetu ni anakuanga kamera na
Akuja pia atusalimie, unaweza msaidia hapo kushika hapo.
Nakwanga kwa kamera na asubuhi asubuhi urauka.
Yes, huyu ndiye anakuanga behind the scene.
Eh, nakwanga behind the scene kivyake.
Sasa huyu mtazamaji ndiye anatumanga picha za Afande Deeno zikufikie. Wow.
Kweli kweli.
Salimia, unaambia unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Ratmo ama ukipenda Daniel Ratumo. Hiyo Ratmo ni ile yenye ukisema kama umefika hapa mtaa unaletwa hadi kwangu, yani nikiachia. So Deno actually amekuwa morio wangu for a while. Tulipatana 2022 I guess, akiwa afisa bado. Kianza mambo ya online kidogo kidogo hapa kupusha hapa na pale. Na so far God ametutoa far.
True.
Nikiangalia mahali tumetoka na mahali tuko saa hii, I just see the same. Ni kuna progress actually.
True. True.
Yeah, alafu na tunashukuru wase wa Imara Daima actually. Ndio wase wametushikilia. Na kasi yao. Yenyewe sijui mahali tungekuwa saa hii, tungekuwa run, tungekuwa mahali pabaya.
True. Wow. So wabarikiwe kabisa.
Wabarikiwe kabisa. Yeah.
Mahindi utawaambia aje mambo ya mahindi wanunue?
Mahindi jo, wase wakule wakujie mahindi. Barbecue. Na venye nitasema sikia venye ni tamu ama hizi mahindi ziko fiti kabisa.
Ni ai sana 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 sana.
Hizi kuzichanga tunachangamchanga kuanzia venye umeambiwa. Lazima turauke kuanzia saa 9 hapo saa 10. Saa zingine tukikosaga mahindi hapa inabidi tumeingia marikiti. Gikomba tunaenda tunachukua juu. Ndio isikose. Juu actually ni program yenye inalisha watu hapa kwa community.
Ndio.
Yeah, inalisha watu kwa community actually. Na watu wa TikTok na FB, asanteni sana mazee.
Yes.
Na tunawashukuru sana.
True.
Yeah.
Wewe vile ulikuwa na Afande Deeno akiwa askari, wewe unaweza mrate aje ukilinganisha na askari wengine?
Anya kuna tofauti. Huyu jamaa hata roho yake si ya kwa askari. Askari huyu roho yake si askari. Huyu jamaa ni roho safi. Huyu pale alikuwa hakuwa anafaa kuwa huko.
True.
Anafaa kuwa hapa na sisi.
Wow. 2027 tumpea MCA.
2027. Huyu ndiye MCA.
Ndio.
Nyangicha, siku rahisi na wao wengine hao wenzenu. Siku rahisi ni kubaya walai.
Ndio.
Mkuja na bidii.
Enda nyumbani huko.
Kabisa. Asante sana.
Yeah.
Thank you very much.
Yeah, thank you.
Hey, nimesikia maneno.
Kubaya.
Yes, ni kubaya sana. Sasa ukichaguliwa huku unataka kukuja kubadilisha nini huku? Nini haijabadilishwa huku?
Imagine mtoto wa grade 10 anakosa kwenda shule. Aje.
Aje. Kwa nini?
Aje. Na tuko na kiongozi tumechagua. Imagine watu wanakosa kuandikwa kazi. Aje. Na companies zimejaa kutoka Batula mpaka GM. Niyo ni Imara Daima. Imagine kuna kuwa na poor drainage. Kuna kuwaje na poor drainage? Ati mtaa kuna wizi. Mtaa kuna kuwaje na wizi?
True.
Unaona vitu kama hizo? Ati hakuna street light.
True.
Eh? Like hakuna barabara inakaa vibaya.
Ati barabara ni mbaya.
Ati hakuna community activities. You're not even engaging. Lakini ile kitu naweza ambia watu kama nitachaguliwa, uko tu ready for wonders. Yeah. Unajua huwezi taka siwezi kuambia ninakujengea ghorofa kwenu na uko sure siwezi kujengea. Si ni kweli? Lakini kuna vitu uko sure nikikwambia naweza kufanyia zinaweza fanyika.
True.
Sasa nikikwambia watoto wanaweza soma na mbao mbao, unaweza kubali ama unaweza kataa?
Mbao.
Mbao mbao? Aje?
Inawezekana by the way.
Nikuelezaje? Sasa hivi wewe nikikwambia unipatie thao, uko nayo hauna, utanipatia rahisi, si ni kweli? Lakini mbao unaweza nipatia rahisi. Si ni kweli?
Ukweli.
Na watu ngiri wakinipatia mbao mbao ni pesa ngapi? Pesa ngapi hiyo?
Yenyewe nimeona unafanya hesabu. Watu wengine wakikupatia ni mbao mbao ni 20,000.
Na mtoto amesoma hajasoma.
Amesoma.
Na kila siku tukitembea huko mtaa tukipatrol, hii area yote najua mpaka kuelekea mpaka huko Taj Mall. Naenda mpaka GM. In short ndio area alikuwa tunafanyanga kazi huko. Kama alikuwa anapiga patrol huku, mbona nisipige patrol? Mbona nisipige patrol watoto wasome?
Na nimeamini kwa sababu kama hapa anauza mahindi 50 na kuna watu wanakula mahindi free. Si ndio?
Wala ati kuna watu wanakula, si wewe umewalipia?
Nimewalipia, ni kweli.
Ama hujaona unalipia tena ndio uone?
Nimeona, nimeona, nimeona. Nimeona.
Bro, hiyo kitu ni real aje. Sasa bro nikikuja nikwambie unipatie thao. Unaweza kuwa uko nayo ama huna, lakini tuseme uko nayo lakini kwa mpangoni. Lakini hiyo thao unaweza break hiyo thao unitolee 20 bob. Si ni kweli?
True.
Juu ya mtoto asome ma. Lakini kila siku nikitembeanga ati kila siku nakuja kwako nipatiange ngiri 10. Kila siku ngiri 10. Mimi mkubwa, mimi kama MCA nitatoa ngiri 10 wapi kila siku nipe watu?
True.
Lakini kila siku tunaweza piganga patrol hii area. Tutoe 20 bob kwa kila mtu hii area. Na watu watasoma, watoto watajoin form 1, watoto wataenda university. Si bado kuna mabursary, kuna takataka na kuna some job opportunities zimefungulia watu huku. Watu watasoma.
True.
Watu watatoka hospitali. Imagine, imagine mtu, imagine bro, mi najua wewe ni youthman. Kuna youthman amepeleka bibi yake pale Mama Lucy. Ameenda kuzaa. After amejifungua nini nini, ni kutoka sasa. Unaambiwa hapa unapaswa ulipe ngiri 10 ama ngiri 5. Lakini unajua bado kuna zile za kuna vitu expense zingine kadhaa kadhaa, labda alishughulika ama hakushughulika juu kijana hana.
True.
Imagine mama anakwama Mama Lucy juu ya ngiri 5 ama 10 na tuko na kiongozi.
True.
Does it even add up?
No.
Sio kiongozi ingie mtaa.
True.
Wale watu kama walimpigia kura watachanga mbao mbao. Omondi atatoa kijana wake Mama Lucy.
True.
Otieno atatoa bibi yake Kenyatta. Kinuthia atatoa bibi yake mahali amekwama. Imagine vijana hapa wanashikwa. Watu wanashikwa innocent ama with petty cases wanaenda kukwama kotini. Juu wameitishwa 50K na hawezi raise.
True. True.
Why? Mbona tu uchangisha pesa ya matanga na tuwezi changisha pesa hiyo ingine?
True.
Do you think inawezekana? Do you believe inawezekana?
Inawezekana.
Bro, inawezekana.
Ile hata bado kitu iko, mi naamini kuna pesa mingi sana huwa zinapotelea kwa mifuko ya viongozi wenye tumechagua.
Sijui, juu unajua sasa sijui mimi. Nimeongelea ile kitu najua na naweza fanya. Kama pesa iko, haipaswi kuwa inapotelea huko.
True.
Unajua bado sijaingia huko, nimekuwa tu. Watu wengi wapendangi kwa associate na polisi, ni kweli. Na pia kuingia ingia huko, polisi waingiangi sana, labda tu wale wakubwa wakubwa.
Ndio. True.
Lakini kama iko, mimi wase wangu hawajaiteseka. Wallahi Mungu mmoja. Tutakuwa na ditch na wao.
Wow.
Na nikianza nimekwambia siwezi kuja nikujenga ati gorofa. Utaona ni uongo, hii ni uongo na kudanganya. Lakini naweza jenga gorofa mimi na wewe.
True.
Yeah.
Wow.
Through kusomesha watoto wako na zile mashida kidogo kidogo. Watu huko wanalala njaa. Bro, I've seen through this sufuria.
True.
Watu wanajanga hapa. Hii mahindi sasa ingekuwa imelipwa yote, ingekuwa ishaisha. Ilikuwa last week. Ilikuwa last week watoto walifukuzwa hii mtaa. I guess ilikuwa Nairobi mzima. Nilikuwa nasikia ati gova haijatuma pesa. Unajua walifukuzwa pesa ngapi? Ati ngiri. Ngiri tu.
Ngiri peke yake.
Na iko na iko na iko na iko. Unapata mtoto hajaenda shule juu ya ngiri moja bro. Hizo ni vitu gani?
Hiyo ni sad by the way sana.
Wewe, hiyo nayo ni kusema kweli ni mbaya. So kama wale viongozi wangekuwa wanafanya kazi na community. Unajua siri hapa inakuwa tu fanya kazi na sisi tukuonyesha mahali tutakuweka. Na sisi mimi nimeona, wewe ngoja utaona. Kama nitapita, mimi niko sure nitakuja ku MP wa Embakasi South.
Hiyo tunakuwish all the best.
Na tuaminie.
MCA tunakuwish all the best.
Yeah. MCA God willing niko sure utapata.
Ndio.
Tuko na chances mingi sana.
Ndio.
Yeah.
Wow, unasimama na chama gani?
Chama ni moja, chama ni moja, chama ni ya Songore, chama ni ya babangu, National Economic Development Party. Chama ni moja. Unless aniambie niende kwingine. Kama si yeye, independent.
Ndio.
Na mimi hata niko sure peke yangu nitashinda. Yeah.
Wow. All the best, all the best, all the best, all the best.
Shukran sana.
Tukimalizia utasemaje Afande Deeno?
Ehe.
Yes, na pia utatupia namba yako tukimalizia malizia.
Kitu ndaambia watu, mayouth wachukue kura. Mayouth chukueni kura wasee. Wacheni kushinda mnapiga mbwembwe kwa nini? Kwa mtandao na hamna kadi. So makajana wakuwe kadi. Kitu ya pili ni makajana watoke out of comfort zone. Yeah. Watu wako ukiamka tu mapema na waamke tu mapema. Ukiamka toka nje. Opportunities ziko hapa nje. Still ziko na opportunities mingi sana zako zimekuwekea. Sasa God amekuwekea opportunities mingi sana. Ni wewe utoke nje uconnect na watu vizuri.
True.
Kitu kingine mavijana waoge. Mayouth waogi bana.
Hawaogi?
Hawaogi mayouth. Na wajibrand vizuri.
Ehe.
Unajua kuoga na brand. Unaweza kuwa na kanguo kamoja lakini kale kanguo ni kasafi. Unaweza kuwa unakulanga miraa, unaweza kuwa unavutanga bangi, unaweza kuwa unakunywanga pombe lakini ni msafi. Hiyo ndio branding inasema.
True. True.
Branding ingine yenye nasema ni wajiconnect na watu vizuri, wala ni kuongelesha watu vizuri. Hao watu wako na pesa. Hao mama, hao wazae, hao sanduki, watu pesa sana.
True.
Lakini how do you extract that money from them?
True.
Wewe unakuja kuniongelesha unanuka mdomo. Nitakusikizaje? Si hata uchukue hata PK ya shilingi 10 hata ukule. Unaona? So mayouth wachukue kura, wajibrand, watoke out of comfort zone. Na wakichukua kadi wapige kadi.
Ndio.
Na wapunguze mihadarati. Niko sure kutokea ni ngumu lakini wapunguze.
Ndio.
Then ile ingine ni mavijana waoe. Na tuvumiliane kwa nyumba sisi wote. So, sasa ni both ladies and men.
Yes.
Tuvumiliane kwa ndoa.
True.
Hakuna mse perfect mse. Hakuna mse anajua future venye itakuwa.
True, true.
Iwezi kuwa unataka kufanywa hivi na wewe unifanyangi hivi. Sasa mimi nitakufanyia hivyo aje kama unifanyangi hivi? Unaona sasa? Na pia kukuwe na respect.
Ya, na mayouth angalia barabara.
True.
Angalia barabara. Mayouth wanatembea kwa barabara wakisema gari iko na brake na iko na horn.
True.
Tuangalie barabara msee. Kila siku tunapoteza mayouth wengi out of ignorance and negligence.
True. True. Hata kuvukia watu wanavukia mahali hapafai na maybe kuna bridge hapo.
Yeah. Hiyo inaweza kuwa labda hutaki kucross, wewe angalia barabara. Hata kama unavukia mahali fai, wewe angalia barabara.
Ndio.
Unajua mwili ina spare part.
Ndio.
Kitu kingine ni kwa wasee wa nduthi. Wasee wa nduthi wakuwe keen na wala ni kukuwa patient. Wale wasee jua wanakuwa na haraka ya kwenda wapi. Yes, kata wananisaidia na unifikisha on time, lakini mali kunahitaji patience apply.
True.
You never know. Tumeona wase wengi wa gari ya kwanza imekusimamia, umepita, gari ya pili na kuchota. Sasa ungesimama zote zipita kwanza ndio upite peacefully.
True.
Unaona, unapata sasa kesho utaipitia hapo tena.
True. True.
Na pia mayouth wa respect wazazi na wasikize wazazi. Wazazi wengi wanapitia a lot of depression because of their kids.
True.
Yeah.
Wow.
Mimi nimepitia, nimeona nikiwa pale Villa. Ati mzazi anakuja kuleta mtoto wake police station ati atandikwe. Ai, mimi nishaiona hiyo kweli? Ai, ati wewe unaniletea mtoto mimi polisi nikutandikie mtoto wako. Ati mtoto amekataa kwenda shule, ati mtoto anisikizi. Hizo ni vitu gani? So watoto wakuwe respectful to their parents. Hata Bible inasema respect your parents ndo your days to be multiplied.
Wow.
Yeah.
Ndio hiyo. Thank you very much, Afande Deeno. Tupe namba yako pale, najua watu watakusupport na utuambie majina italeta nani na utuambie social media unajitaji.
Shukran. Yeah. Once again, namba yangu ni 0705 0666 04, 0705 0666 04, Dennis Munyao. Na si ingine ni Afande Deeno. Afande ni mjamo Kenya mzima.
True.
Anaku mwingine. Hakuna na hata hiyo na askari mwingine kama mimi.
Ndio.
I swear to the living God. Yeah, na testimonies ziko huku zimejaa mingi sana.
Ndio.
Yeah.
Thank you very much. May God bless you na utaenda mbali in the mighty name of Jesus.
Thank you. Not yeah.
Kukaa na watu vizuri, kukaa na watu na amani bila kusikia wivu kwa mtu mwingine, hiyo kupenda tu watu hivyo tu na kuwasaidia na kuwasupport, hiyo ndio inakupeleka mbali.
Wivu unaweza sikia. Wivu unayosikia, lakini usikilie mbali na ikuwe ni ile wivu ya maendeleo.
Ndio.
Unaelewa?
Exactly.
Usisikie wivu ati Deeno amepatikana ameonekana kwa screen ama anauza mahindi na wewe hutaki kuanzisha shughuli. Na ukae na watu vizuri. Kaa na watu. Manze, si Wakikuyu mnasemanga mundu ni andu ama mundu ni andu.
Niguo.
Kaa na watu vizuri. Imagine watu 40 wakikupatia 50-50. Hiyo si ni rwabe?
Imagine. Hiyo ni robot true.
Hiyo si rwabe ama?
Ni kweli.
Lakini sasa ukichukia hao watu 50, hii ngiri mbili utaipata wapi?
Utaipata.
Utaipata.
True.
So mayouth manze sahii anzeni kulearn. Yes, najua wazazi ni mamillennials wamezeeka, kuna vitu mingi hawajui, tunaonanga hivyo.
Ndio.
Lakini ukijihumble mbele zao watakuonyesha mambo mingi hujui. Wallahi Mungu mmoja. Mimi tangu nianze kusema nasimama MCA, mimi nimepatana na watu wako na gari kubwa. Nimepatana na mzee akaniambia chotanga maji hapo bure. Wewe unajua hata maji Nairobi ya biashara mimi silipangi.
Wow.
Bure. Bure bure, I swear. Na sasa nimepatana na jamaa ako na pesa. Ukiona mzee anatumia Samsung Fold. Wewe huyo sasa atanilipa? Huyo sasa anaweza niandika nilipe.
True.
Lakini huyo mtu ananiaminia. Yaani huyo mzee anaona kuna kitu anaona kwangu yenye mimi hata sioni, hata sijiamini labda.
Hiyo huyo.
Na ni out of ile kunyenyekea, ile kubonga na watu vizuri na kukaa na hiyo community vizuri.
True.
Mimi nita insist sana, my youth wakitaka kwenda mbali, you cannot make it on your own.
True.
Relate na watu wasee vizuri. Hao wasee unadharau. Hao wasee unaona huyu mzee ati ni wachang'aa. Huyo anataka kupeleka kwa bosi fulani. Unajua mayouth wanasahau kuna watu ni connected. Wewe unaweza dhani wewe unajuana na watu, lakini unapata na jamaa mwingine anakuanga tu chang'aa saa zote. Mguze ndio ujue.
True.
Ako na watu wake na huyo msee anaweza mimi nishapelekwa kwa jamaa ako na pesa sana na kijana mlevi. Kijana ananiaminia. Yeye anajua mimi niingia ofisi kubwa kubwa, lakini mani amenipeleka. Kumbe hata huyo jamaa kumbe ananitafutanga. Na jamaa mwenye alibaingi sufuria hii ni daktari ako na hospitali yake.
Wow.
Anaendesha sijui ni kuna TX large. Milioni imeandikwa hivyo. Gari mbaya.
Wow.
Akaniambia, ni aje? Akaniambia ndio nitakupatia upige nayo siasa za kwako. Sasa who am I? I'm nothing.
Wow.
Na nimeconnectiwa na msee wa hata si ni wa keg.
Ni Mungu tu.
Unajua nakumbuka hiyo siku nilikuwa na hiyo jamaa keg. Alikuwa ananiambia tulia hapa, huyu jamaa anakuja.
Wow. Wow.
So yeah, kwa tu hivyo.
Ukimaliza tu kwa dakika moja tu naweza penda uambie hawa watu kazi ni kazi. Mtu asichague ati aseme, unajua kuna mtu anaweza ona pale aseme, hata Afande Deeno anauza mahindi, hata mimi nitaanza kuuza mahindi. Mwingine waambie mtu aanze kazi yenye anaona atawezana nayo.
In line with that, nikiwa polisi nilikuwa naambianga mayouth, sana sana mayouth, jitume ama utumwe. Usipojituma utatumwa. Na ukianza kutumwa unakuwa mtume.
True.
Na unajua mtume anatumika?
Youth mama jitume. Na usichague kazi. Na usiweke kazi, usianze shughuli yenye nimeanza juu unaona inaenda vizuri ama juu nimeanza. Ile kuna kile kitu wewe unapendanga. Kama wewe si uliamua out of all things, ushikianga wase microphone.
True.
Na out of passion you are pushing it.
True.
Ndio kuja ianze kukulisha na sina kulisha.
True.
Mimi naona nikiangalia Gwanda hapa ni mzuri. Naona pale kagari pale hivyo kwa Mrenga kako. Naona pia uko na team. Ni out of passion.
True.
Dream ikakuja kaanza kukulisha.
True.
Usifanye kitu juu unaonanga wasee wakifanya, hiyo ndio pia pressure. Hiyo ni mbaya sana.
Exactly.
Yeah.
Exactly.
Usifanye kitu juu mwenzako ameanza ati bibi ya Brayo ameanza kuuza mayai. Wacha pia mimi niweke bibi yangu mayai mahali fulani. Na yeye hajui kuconnect na watu.
True.
Mnaenda hapo kukosana ati umekula capital yangu niliweka nini kakula. Lakini na yeye huku kile kitu anapenda.
True.
Na watu wajitume. Mayouth watoka out of comfort zone. Mayouth wengi wanavuta bangi na wanaenda ati kumedi. Mimi kitambo nikigrow nilikuwa naanga wasee wa bangi wanapiga kazi. Si hata wewe umegrow ukiwaona?
True.
Ai, wasee wa bangi kitambo walikuwa wanapiganga shughuli. Mfanye kazi huyo jamaa anavutanga bangi. Kazi huku imepangwa, lakini siku hizi unapata tu wamemedi tu wanakaa tu wa maduya. Sasa tutakaa maisha mpaka lini? Mayouth kama unapiga ngwai ya kwako, wache kwa ngwai yako ni ya kukupeleka shughuli, ya kufunga shughuli mingi. Lakini si ati unakunywa unaenda unavuta bangi unakaa tu mahali tu umemedi. That's nonsense. Yeah.
True. Thank you very much. Mara ya mwisho rudia namba na majina.
Namba ni 0705 0666 04. 0705 0666 04. Majina ni Dennis Munyao.
Dennis Munyao.
Dennis Munyao. Yule Munyao moja Kisoi mwenye alipandisha ile bendera huko.
Ndio. Wow. Thank you very much.
Shukrani Chaji pia.
Tumeshukuru. Watu wanunue mahindi kabisa.
Na watu wa subscribe to Pixon.
Paxson TV.
Paxson. Huyu mdhuri anajituma sana, ni shimo naona content zake.
Paxson TV. Yes.
Ametoka all the way from Thika Road mpaka huku.
Nimetoka Thika Road.
Huku ushaitembea huku?
Nimewahi kuja huku kuna wakati I think ile wakati watu walikuwa wamenini pande ama ni gani?
Wanatupwa pale chini, pale chini.
Nilikuwa nimekuja. Karibu mashini zangu zote ziende huko.
Ni hiyo time. Na nilikuwa nataka kuja hapo sasa. Hapo kwa mashini kuenda. Si ndio mtaa si rahisi.
Niliona hivyo.
Yeah, watu wako njaa daily.
True.
Sasa ni juu kwa nini? Wale viongozi wako mtaa hawapeleki wa vijana kazi.
True.
Yeah, ni hivyo tu, si ati kuna shughuli nyingine. Hakuna mtu anaibanga juu anataka kuiba.
True.
Hakuna mwanamke anaendanga pale Koinange juu anataka kwenda. Ni juu amekosa shughuli.
True.
Na juu sasa the only shughuli yenye naweza access na familia yangu ikule ni hii. Sasa tutafanyaje? Na tumepatia kiongozi kazi.
True.
Imagine kiongozi tumempatia kazi na pesa.
True.
Hatufanyii kazi, hatu connect na opportunities. So next time ukikuja huku, piga simu na kutembeza bure.
Ndio. Kabisa. Thank you very much.
Yeah.
Asanteni sana, ametupea namba wale wanatazama TikTok, Facebook na YouTube, mrushie kakitu hapo. Mkimrushia hiyo pesa, anapea watu mahindi hapa.
Mahindi.
Thank you very much.
Washarusha?
Asante sana.
Eh?